Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Kwa majina naitwa Sylus Clemence Maligite, mwanafunzi wa shule ya Mikumi Sekondari kidato cha 4 mchepuo wa science. Sisi kama wanafunzi wa kidato cha 4 tumejipanga vyema katika kukabili matokeo yetu ya kidato cha 4 ya mtihani wa taifa kwa kuunda makundi mbalimbali ya kujisomea ambayo ni makundi ambayo ni group discussion. Pia tumekaa kikao sisi kama wanafunzi na kuangalia jinsi gani tutaweza kuendeleza ufaulu wetu mwaka huu 2020 ili uweze kuwa bora zaidi kuliko wa mwaka uliopita. Na kwamba ufaulu wa mwaka juzi 2018 ulikuwa ni asilimia 48, lakini ufaulu wa mwaka jana ulikuwa na asilimia 56. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi kuongeza asilimia zaidi ili tuweze kuwa na mafanikio mazuri na kuweza kuiendeleza shule yetu katika masuala mazima ya kitaaluma. Katika group discussion tumejipanga vyema na kuunda makundi ya watu watano watano, na kila mwalimu anakuja na kukagua vizuri na kusahisha ili kuangalia mambo gani ambayo tumeyafanya na makosa ambayo tumeyafanya ili kuweza kuangalia jinsi ya kuweza kuturekebisha yeye kama mwalimu. Tuna mbinu za kuweza kuwaelimisha na wenzetu wa kidato cha vidato vya chini, maana kidato cha tatu, kidato cha pili na kidato cha kwanza. Waga tuna vipindi ambavyo vinahusiana na masuala ya subject club ambayo hayo yanatusaidia sisi kama wakubwa kuwaelekeza wenzetu endapo kama kuna vitu vingine wamevikosa darasani au vitu ambavyo hawezi kuvitambua. Kwa hiyo sisi tunatumia muda huo kuweza kuelekeza wenzetu kitu ambacho kinatakiwa kufanyika na baadhi ya review ya maswali ambayo tuna past paper na kuweza kusolve na wenzetu ili tuweze kushare ideas tofauti tofauti. Form 4 tupo 291.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.